Pia miongoni mwa mambo ambayo yanakawi muashara azawjia, mambo ambayo yanakuwa yanautilia nguvu muashara zawjia, kwamba utakaa na mke wako vizuri. Hawa dada zetu wanawake hawa ambao baadhi ya watu wanaita akina hawa, wakina hawa huwa wanapenda sifa. Msifie mkeo, msifie, usikose kumsifia. Mwambie kwamba anti afdalu min jamii nisa, wewe ni bora kuliko wanawake wote. Mwambie ana amutu fiki, mwambie mimi nakufa nimeoza, ma fishi mshkila. Mwambie, usije ukakaa ukawa kila ukifika umekasirika umenuna, la abadan. Mwambie kwamba wewe unakufa kwake yeye, kwamba hakuna mwanamke bora kuliko wewe, kwamba wewe ni kama makhulul ain, ma fishi mshkila. Wewe sema hayo ni mambo ambayo yapo kwamba watu wanayasema. Kuna mmoja alikuwa anamsifia mkewe, Salma. Sawa? Wewe utaitafutia wizani katika masala ya nini ya arudhi. Mimi huko sijui. Alikuwa anamsifia mkewe Salma. Hapa sasa wanayaleta katika masala ya nahwu, katika shahidi za masala ya musanna, masala ya musanna na masala ya al-asma al-khamsa katika masala ya i'rab al-luzum na i'rab al-qasr. Ametaja Ibn Hisham katika hii bait, ametaja Ibn Hisham katika Awdah al-Masalik, na pia katika Qatr an-Nada ameitaja kama sikosei basi katika ile Subul Huda ya Abdul Hamid, katika yani Qatr an-Nada tahqiqi Abdul Hamid. Tayib, akasema wa hal li Salma, anamsifia mke wake. Sawa? Wa hal li Salma thumma wahan waha ya laita ainaha lana wafaha bitamanin litudha biha bitamanin litudha bihi abaha inna abaha wa aba abaha kad balagha fil majdi ghayataha. Akamsifia binti na akamsifia babake, ili mtoto wa furaha ya nani atoe mahaba na muashara. Kwa hiyo usije ukanani ushaelewa. Kwa hiyo akasema wa hal li Salma, yani uzuri na maajabu na uzuri ulioje wa Salma, yani ajaba li Salma, uzuri ulioje wa Salma. Thumma wahan waha, kisha uzuri ulioje na uzuri ulioje, yani kwa maana Salma mashaallah alaiha ni mzuri mashaallah, yani mzuri. Wahan li Salma thumma wahan waha ya laita ainaha lana wafaa, inatamani lau kama nayapata macho yake, lana wafaa na mdomo wake, kwa maana macho yake mashaallah ni mazuri na mdomo wake, yani kwamba akitabasam kama vile umefungua milango ya nini, milango ya pepo. Umeona hapo? Yani akitabasam kama vile milango ya pepo imefunguka. Ya laita ainaha lana wafaha bithamanin liturda bihi abaha, kwa thamani, yani mpate huyu, niyapate macho ya Salma. Wewe unasema kama nipate macho ya nani? Ya Zubaida. Naam. Kama niyapate macho ya Salma lana wafaha, yani niyapate kwa thamani ambayo nitamridhisha baba yake. Kwa nini? Inna abaha wa aba abaha, hakika baba yake na baba wa baba yake, yani babu yake, kad balagha fil majdi ghayataha, baba yake amefika katika utukufu ukomo wake. Hapo amemsikia Salma, amemsikia Zubaida, amemsikia baba yake Al-Husayn. Allahumma inna abiduk banu abidik banu abidik nasina biyadik madhin fina hukmuk adlun fina qada'uk. Allahumma ij'al al-Qur'ana rafi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina. Allahumma a'inna wa la tu'in alayna وانصرنا ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك شاكرين لك ذاكرين إليك أواهين منيبين لك مخبتين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عاقبة أمورنا في خير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ونسألك كما جمعتنا في هذا المكان أن تجمعنا في الفردوس الأعلى مع سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وصلى الله وسلم وبارك على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Samahani ala swala.